Nilivyoiona, tutakuwa na vipindi viwili na tuna kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Japo tumeanza kwa kuchelewa, nitaomba timekeeper please ataniambia nitumie muda gani ili tuweze kucatch up na ratiba yetu. Bwana asifiwe sana. Na tutakuwa tunazungumzia huduma, ministry, huduma. Na ningependa, japo sitapenda kuconcentrate sana huko, ila muwe mnaangalia, kuna baadhi ya picha nimezitumia pale, zitanisaidia au zitawasaidia na ninyi kuelewa ni nini ambacho tutakizungumzia leo. Haleluya. Kwanza angalia ile picha. Angalia ile picha vizuri, upate maoni mawili matatu, mawazo mawili matatu kuhusiana na nini kinaendelea pale. And then tutaendelea. Haleluya. Now, leo katika session ya kwanza tutazungumzia kanuni za msingi za huduma. Kanuni za msingi za huduma. Kanuni za msingi za huduma. Na kwa kuanza kabisa tutasoma kitabu cha Petro wa kwanza ambacho ni msingi wa somo letu au session yetu ya kwanza. Petro wa kwanza sura ya 4, tutasoma mstari wa 10 na wa 11. Petro wa kwanza sura ya 4, tutasoma mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema, tupo pamoja? Biblia inasema, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Maneno haya yametoka katika waraka wa kwanza wa Petro ambao aliuandika kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa wanaishi katika maeneo mbalimbali ya Asia Ndogo. Bwana asifiwe sana. Hawa walikuwa ni Wayahudi waliokuwa wamemwamini Yesu Kristo na baadaye wakakutana na upinzani mkubwa ambao ulianzishwa na mfalme mmoja aitwaye Nero. Huyu mfalme alikuwa dhidi ya wote ambao wanalicha jina la Bwana Yesu Kristo, wote ambao wamempokea Bwana Yesu Kristo. Huyu mfalme akasimama dhidi yao, akawatesa na kisha wakatawanyika katika maeneo mbalimbali ya Asia. Bwana asifiwe sana. Sasa Petro anawaandikia hawa watu akitaka kuwatia moyo kutokana na mateso mbalimbali wanayoyapitia. Bwana asifiwe sana. Anawaandikia, alisukuma kuandikia waraka huu akitaka kuwatia moyo kutokana na mateso mbalimbali ambayo wanayapitia kwa sababu wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma ule mstari wa kwanza, Petro anawakumbusha ya kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili yao, na kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yao, imewapasa kuutunza wokovu ule kwa kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe sana. Wanapaswa kutunza ule wokovu, thamani ya wokovu walioipata, thamani ya wokovu walioupata kwa kuishi maisha matakatifu. Anasema ule mstari wa kwanza, anasema basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa Wameachana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawahimiza kuishi maisha matakatifu ambayo si maisha ya dhambi. Na ukishuka kwenye mstari wa 10 pale sasa, ambapo tumetoka kusema, Petro anawaambia hivi, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Sasa katika aya hiyo ya 10 na 11 ndipo ambapo tunataka kuona kanuni za msingi zinazohusiana na huduma. Bwana asifiwe sana. Katika kipindi hiki cha kwanza hatutaeleza maana ya huduma, ila katika kipindi cha pili ndipo ambapo tutakuja kueleza maana ya huduma. Ila sasa tunataka tuanze na kanuni za msingi kuhusiana na huduma. Haleluya! Wangapi tuko pamoja? Amen. Bwana abariki sana. Sasa twende na kanuni ya kwanza ambayo Mtume Petro anaitaja katika kifungu hiki. Anasema kila mmoja wetu. Kwanza 10a anasema kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kila mmoja wetu au kila mmoja wa wale waumini aliowaandikia ana karama ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na hii ikija kwetu inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kila aliyeokoka ndani yake kuna uweza fulani ambao Bwana ameuweka ndani yake kwa ajili ya watu wengine. Amen. Tuko pamoja? Ndani yetu kila mmoja wetu amepewa kipawa kwa ajili ya kuhudumia watu wengine. Na kila Mkristo ana kitu ndani yake. Mara nyingi wachungaji huwa hatuoni Wakristo ni nini kilichomo ndani yao, na huwa hatuwatumii ipasavyo. Lakini tunahitaji kutambua kwa habari ya huduma, kila mmoja wetu ana kitu. Mwambie jirani yako, ndani yako mna kitu. Ndani yako mna kitu kwa ajili ya watu wengine. Hii ndiyo kanuni ya kwanza. Pale nimeweka picha ya mlemavu fulani. Pamoja na kuwa ni mlemavu, alijichunguza, bado akaona ndani yake kuna kitu kwa ajili ya watu. Yuko mtaani pale anahubiri. Haleluya. Haijalishi una historia gani, haijalishi una mapungufu gani, haijalishi umeumbwaje, mfupi, mrefu, mweusi, mweupe, yeyote yule, umetoka familia gani, ikiwa tu umeokoka, there is something in you. Kuna power fulani, kuna uwezo fulani ambao watu wengine wanauhitaji. Amen. Haleluya. Kuna uwezo fulani ndani yako ambao watu fulani wanauhitaji. Ndani ya kila mmoja wetu kuna kipawa au uwezo wa kiutendaji. Ndio maana ndani ya jamii ya waliookoka hakuna mtu wa kukaa bila kufanya chochote, kwa sababu kila mmoja na kitu ndani yake. Ndio maana hatuhitaji, tunaita pew warmers. Pew warmers ni watu ambao wanaingia tu kanisani, wanachemsha kiti tu na kuondoka. Katika ufalme wa Mungu we don't have pew warmers. Katika ufalme wa Mungu kila mmoja ana kitu na ana nafasi ya kufanya kitu katika ufalme wa Mungu. Amen. Haleluya. Ukifanya utafiti utagundua kwamba 10% tu katika makanisa mengi ndio ambao wanatambua kitu kilichomo ndani yao. The rest They are there kwa ajili tu ya kushangilia. Amen, hallelujah. Yeah, hallelujah, amen, amen. Preach on, pastor. Yeah, asante. Amen. Bwana asifiwe sana. Watu wanahitaji kupata elimu ya kwamba there is something in them. Kuna kitu ndani yako, na ikiwa bado hujakitambua leo, tutaomba ili Mungu akuwezeshe kupata macho ya kuona kile kilichomo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So unachohitaji ni kumwomba Roho Mtakatifu akufungue macho yako uone uwezo alioweka ndani yako kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya mataifa. Tunaishi kwa ajili ya watu wengine na tunatumia uwezo ule ambao Mungu ameweka ndani yetu kuwahudumia watu wengine. Daudi aliomba katika Zaburi 86 mstari wa 11 akasema, E Bwana, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako. Unifundishe njia yako. Teach me, Lord, to know your ways. Nifundishe nijue njia zako, nifundishe nijitambue mimi ni nani, nifundishe nielewe kusudi lako juu ya maisha yangu, nifundishe nielewe ule uwezo wa kiutendaji ulioweka ndani yangu, ili niweze kusimama na kuwahudumia watu wengine. Amen. Haleluya. Wangapi tunaamini ya kwamba Bwana ameweka uwezo ndani yetu wa kuhudumu kwa namna yoyote ile? There is some ability in you. Kuna uwezo fulani ndani yako ambao Mungu ameweka kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Number 2, kila mmoja wetu amebeba neema kwa ajili ya wengine. Sasa tumezungumza habari ya uwezo wa kiutendaji. Sasa tunazungumza habari ya neema ambayo tumebeba kwa ajili ya watu wengine. Petro anasema kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Sisi ni mawakili wa neema mbalimbali za nani? Za Mungu. So kila mmoja amebeba neema fulani kwa ajili ya watu wengine. Ndani yako umebeba majibu ya watu wengine. Ndani yako umebeba uponyaji wa watu wengine. Ndani yako umebeba amani ya watu wengine. Ndani yako umebeba furaha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hazina ndani yako kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana uliumbwa na upo hapa.
Amen. Amen.
Yesu alipokuokoa aliweka ndani yako hazina kwa ajili ya wengine. Aliweka ndani yako uponyaji kwa ajili ya wengine. Aliweka ndani yako kitu ambacho ukikiachilia kitamponya mtu mwingine, kitampa amani mtu mwingine, kitampa furaha mtu mwingine.
Amen.
Assignment tulionayo ni kutambua what am I carrying of God for other people.
Amen.
Nilipoanza huduma ilinichukua muda mrefu kujijua kiundani zaidi, who is Masabo. Sometimes inahitaji muda mrefu kidogo, wakati mwingine inachukua muda kutambua the whole story, yaani ile story nzima ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya watu. Na siku utakapoitambua itakuwa rahisi sana kwako kujua who needs my help, nani ambaye anahitaji kitu nilicho nacho. Siku utakapojua utatambua ya kwamba hapa ni mahali pangu sahihi kutumika au panamfaa mtu fulani. Ndio maana hata kama sisi ni wachungaji, kuna maeneo fulani ambayo huwa hatuyakidhi sisi, kwa sababu we are not given everything.
Hatujapewa kila kitu, ila tunajua baadhi ya watu ambao wamepewa vile vitu. Hivyo tunachokifanya, tunawaalika, please come download kile ulicho nacho kwa ajili ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kwa kila mmoja mmoja, tumesema kutambua uwezo alionao kwa ajili ya kuhudumia watu wengine, na pili kutambua store alionayo kwa ajili ya watu wengine pia. Kuna wakati ikiwa unajua kwamba ndani yako Mungu ameweka uponyaji, kwa mfano una karama ya uponyaji ndani yako, unapogusa tu mtu, unapoombea mtu tu anafanyaje? Anapona. Kazi yako itakuwa ni nini? Kutafuta walipo wagonjwa, si ndio jamani? Si ndio ilivyo jamani? Yeah. Ukishajua ya kwamba ndani yako kuna store ya uponyaji, basi kazi yako inakuwa ni kutafuta wagonjwa wako wapi. I have a solution for them, nina majibu yao, kwa sababu najua kile kilichomo ndani yako. Na ikiwa huna karama ya uponyaji ukakutana na mgonjwa, unachokifanya ni nini? Unachokifanya ni nini? Unamuita ambaye ana karama hiyo. Ndio maana mwili wa Kristo una sehemu nyingi, na kila mmoja sio jicho na kila mmoja sio nini, sio mkono, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika mfumo wa kanisa la Agano Jipya tunatambua karama na nafasi ya kila mshirika wa kanisa, kwa sababu mshirika anaweza kuwa na kitu ambacho mimi sina, akikitumia kitajenga mwili wa Kristo. Kuna kesi kwa mfano ambazo mimi nakutana nazo kama mchungaji, ambazo ninajua mshirika fulani can handle this better, anaweza kui handle hii better, ninamuita come, kwa sababu ile store mimi sina, but kuna mtu mwingine ambaye anayo ile store. Ningetamani wachungaji wote Tanzania nzima tuoperate katika mfumo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ni vizuri sana hata ukiwa mchungaji kujua una nini na huna nini kwa ajili ya watu. Itakusaidia sana kuwahudumia watu vizuri. Amen. Kwa hiyo Petro anasema kama sisi ni mawakili sasa. Anasema kama mawakili wema wa neema mbalimbali za nani? Za Mungu. Kumbe kuna neema mbalimbali ambazo Mungu amezistore ndani yetu, na sisi ni mawakili wa Mungu wa neema zile. Anasema zitumieni kwa ajili ya